Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Naona sasa hivi urafiki umepamba kweli kweli, yani urafiki mastaa hawa ambao tunaweza kusema kwamba ni mastaa wakubwa wenye followers wengi Tanzania. Hakuna followers ambaye anawafikia hawa wawili, na kimzungumzia wa kwanza akiwa ni Wema Sepetu, lakini wa pili akiwa ni Hamisa Mobetto. Kwa Tanzania, kwa upande wa mastaa wa kike ndio mastaa wenye followers wengi Instagram kuliko mastaa wengine wote. Siku ya jana bana, kuna video ambazo Hamisa Mobetto ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram Insta story. Siku ya jana pale kwa mwanadada Wema Sepetu kulikuwa wanapata iftari, walikuwa wanapata iftari. Siku ya jana alikuwa ameita ndugu na jamaa, marafiki, wakawa wanapata pale iftari. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, mambo yalikuwa ni mazuri, mastaa wengi walifika pale, waliweza kuenjoy. Kina Hamisa Mobetto walifika pale. Hamisa akafika akasema kwamba jamani, ulivyopendeza, au kuna ndoa jamani, kwa sababu alikuta Whozu kawaka, lakini pia Whozu alikuwa amependeza, Wema Sepetu alikuwa amependeza, yani kama vile kweli wanataka kufunga ndoa, lakini ilikuwa ni iftar. Na Wema Sepetu ameamua, anasema kwamba mpaka mwanaume wake ambaye ni Whozu ameamua kwenda amebadili dini na kuwa Muislamu kwa sababu anampenda sana. Wanapendana kiasi kwamba mwanaume ameona kwamba lazima tu nibadili dini kwa sababu ya huyu mwanamke anampenda sana. Kwa hiyo sasa hivi Whozu ameamua kubadili dini, amekuwa Muislamu pia. Sasa tuangalie kwanza video ambazo mwanadada Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti akiwa anapokelewa na mwanadada Wema Sepetu kwenye iftari. Marafiki hawa, marafiki ambao wameshare mwanaume mmoja miaka ya nyuma huko, mmoja amezaa naye, lakini mwingine alivishwa mpaka pete ya uchumba. Mambo ni moto kweli kweli, lakini ndio hivyo, ni marafiki, utafanya nini sasa jamani? Yote yashatokea, ilikuwa ni ya kitambo, yashatokea. Haina haja tena kuanza kulalamika, oh mara imeenda karudi. Hapana, hawa wanapendana, ni marafiki, lazima ibaki tu kuwa hivyo. Tuangalie kwanza hizo video.
Pale la mahebu si
La mahabu jamani, la mahabu le mahabu.
Thank you for inviting.
Pale la mahebu si
La mahabu jamani, la mahabu le mahabu.
Thank you for inviting.
Kama utaongeza video, unaona kabisa wanapendezana, wako happy, wanafurahia. Ilikuwa ni usiku wa furaha kwao, Whozu pamoja na mpenzi wake Wema Sepetu, watu wakienjoy maisha kama kawaida. Maisha ndo haya haya, lakini kuna watu wanasema kwamba wanafutulisha watu ambao wana pesa tayari, wana uwezo, lakini Mtume Muhammad anatuelekeza atufutulishe watu ambao hawana uwezo wa kula, hawana pakula. Kwa manake kama ilivyofanya Mwijaku na uongozi wa Kings Music ama Wasama, wao waliweza kufutulisha kituo cha watoto yatima, wakala watu ambao hawajiwezi, vitu kama hivyo, wakafurahia. Lakini kina Wema Sepetu wanafanya kualika watu ambao tayari wana uwezo wa kula wao kama wao, wana pesa, wana maisha mazuri. Kwa hiyo wanasema kwamba hiyo iftar inakuwa kikweli sio nzuri kwa sababu umeita watu ambao tayari wana uwezo. Wanasema kwamba naona da Wema anaona aibu kweli kweli. Wanasema kwamba leo Wema Sepetu amefutulisha nyumbani kwake, amejumuika na marafiki zake, mashabiki wengi kweli kweli kupata iftari pamoja na akamkaribisha Wema Sepetu Hamisa Mobetto kama rafiki yake. Wanasema ila Hamisa ana haiba ya kike sana kwa kweli, namuona yuko vizuri kweli kweli. Anaona aibu ya kumwibia bwana Wema, anaona aibu ya kumwibia bwana Wema. Kwa sababu bwana gani wewe naye acha ujinga. Kwa sababu kwamba zile sheria za Kiislamu sijui za ukifutulisha unatakiwa sijui uwe umefanyeje hazipo tena siku hizi. Yeyote anafanya tu, dunia hii simama nishuke. Yaani mtu yeyote akijisikia kufutulisha anafutulisha, kwa sababu anaweza kupika mandazi, anafanya hivyo, lakini zile sheria za dini hazifuatwi kama zamani. Wasema Wema ni mzuri jamani, kwa kweli kamependeza kenyewe, yani kako poa na kapenda sana jamani kwa Wema Sepetu. Mungu akajalie. Wanasema kwamba jamani Wamependezana kwelikweli, yani wamependezana Whozu pamoja na Wema Sepetu. Wanasema kwamba saini ya Freemason hiyo umeiona. Wanasema kwamba waganga wetu ni matapeli, ila mganga wa Whozu akajua kumpatia kwelikweli, yani wameendana, halafu siku hizi hamna hata mbambamba. Wanasema kwamba wataachana tu jamani. Wanasema kwamba wanapendezana, yani I mean that's a nice couple. Wanasema watachanganyikiwa watu wanaombea waachane Wema Sepetu pamoja na Whozu, lakini ndo wanazidi kupendezana tu kila kukicha, wanazidi kuwa wazuri, wanazidi kuwa warembo kwelikweli. Wanasema kwamba jamani, kwani shida ni nini? Wema Sepetu na Hamisa siku hizi urafiki wao umerudi kwa kasi kweli kweli, yaani inaonekana kama vile hawajawahi kukosana, hawajawahi kusemeana vibaya. Na ukiangalia Hamisa Mobetto kwa marafiki amepunguza, yani ana watu ambao ni marafiki zake lakini sio wote. Ndio maana siku unamuona kwa Wema Sepetu sana sana tu washikaji wanaishi kishikaji, peaceful and love, vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia mtindo wa maisha sasa hivi wa Hamisa Mobetto kashabadilisha sana, kawa tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Ukiangalia hana shobo na marafiki rafiki, mara yuko na nani yuko na nani, hapana. Kuna watu wake wachache tu ambao yupo nao. Ndio maana unaona sasa hivi atenda kwa Wolper, atenda wapi, lakini sio kila mmoja anaweza kuhudhuria kwenye shughuli zake. Kipindi cha nyuma alikuwa ni rafiki wa Kajala. Hamisa alikuwa rafiki yake na Kajala, alikuwa rafiki yake na Paula, lakini baada ya kuwa amemzingua akamsingizia kwamba yeye ni kuhadi, anampeleka mwanadada Paula kwenye kudanga, vitu kama hivyo, anamfundisha mambo ya ajabu. Hamisa akasema kwamba kumbe mwisho wa siku utakuja kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii kwenye mambo ya kijinga kama haya, bora tu nijifute kabisa, kila mtu afanye mambo yake, hawa waishi maisha yao na mimi niishi maisha yangu. Kwa akawa ameamua kujitoa rasmi, akawafutilia mbali kabisa hadi leo hii ameshaamua kuchagua upande mwingine. Wanasema kwamba Wema na Hamisa wanapendana kweli kweli, ni marafiki kitambo. Sema nini? Hapa katikati zilitokea sitofahamu, wakawa wametengana. Yes, of course, wakawa mbali mbali, yani hawakutengana kivile. Kipindi kile ambacho Wema Sepetu alikuwa baada ya Hamisa Mobetto kuwa amefanya interview pale The Switch Wasafi FM, akasema kwamba Mama Dangote mara alizingua mara nini. Wema Sepetu akaja akaulizwa, akafanyiwa interview na ICU, akasema kwamba Hamisa amekosea, inatakiwa mheshimu, yule ni mama, muombe msamaha, vitu kama hivyo. Hamisa akawa amemind kweli kweli, akajikuta urafiki umepunguza tena nguvu, ukawa mdogo mdogo sana tena, tofauti na ulivyokuwa mwanzoni. Lakini this time ndio unaona kama wamerudi kweli kweli, kila shughuli unaona Hamisa yupo na Wema pia anakuwepo, wako vizuri sana kiukweli, hongera sana kwao wanaopiga mwingi. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Weka comment yako hapo chini, ewe mwanafamilia uweze kuenjoy, Mungu akusaidie, uendelee kuwa nasi wana Together Online. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye lazima kila siku nihakikishe na kusogezea update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena kwa taarifa nyingi zaidi. Mr. Kelly, updater wako wa kila leo wa kila siku. See you once you see me tena.